Hakuna jambo isipokuwa Uislamu umelibainisha na kulielekeza, tofauti na watu wengine. Watu wengine inawezekana kuna jambo likatokea ghafla, wao wakaamua tu wanavyotaka wao kwa matashi ya nafsi zao, lakini sisi tuna miongozo. Hakuna jambo isipokuwa lina mwongozo. Ikiwa hivi fanya hivi, Mtume amesema hivi, alafu kaambiwa sasa, akisema Mtume hakuna yoyote wa kusema baada yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio kama Imamu Maliki rahimahullahu ta'ala alikuwa anasema kullu minna yu'khadhu kalamu wa yuraddu alayhi illa sahiba hadha alqabr, kila mmoja katika sisi achukuliwe maneno yake na kurejeshewa mwenyewe isipokuwa nani? Mwenye kaburi hili, akimkusudia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na wala Uislamu haufeli kila sehemu ila qiyam saa, kwa sababu yakifuna ala hududi shar'i, Waislamu wanasimama katika misingi ya kisheria. Hakuna mambo yanayolipuka tu basi wao wakaamua kufanya, tuna hamasa na mfano wa hapo. Au watu fulani ukakuta Muislamu sasa yeye analipuka tu. Kama yule mmoja anasema tarehe 9 na sisi tutachinja chinja. Hakunaga mambo hayo kwa Uislamu, hakuna kutishia Uislamu, hakunaga kutishia.